Tuko na K Mziwanda, huyu ni shabiki wa mabingwa, nakuwa nazungumzia shabiki wa Simba Sports Club, lakini pia ni msemaji wa vitu vingi sana vya kwenye mitandao, na kama ambavyo umeona sasa hivi kuna mengi huku, kuna Haji Manara na Mohamed Dewji, lakini huku kuna Ruby na Mose Iyobo, mara kuna Kusa. Kwa hiyo tutaweza tutapata baadhi ya udambwi udambwi kutoka kwake. Tumemtafuta tupige naye story mbili tatu ili kuweza kujua kwanza, tukianza na jambo la Simba, kuondoka kwa Haji Manara katika klabu yake, lakini pia ule mpunga tunaosema mchele aliomwaga Haji Manara kwenye kuku wengi uko vipi? Kwa sababu Manara ameupiga mwingi kweli, watu wanasema kama kwenye umiliki wa mpira Manara ana goli 6 afu nyinyi mna 0, nyinyi Simba kama Simba. Ili kwanza tuanze nalo.
Au wanaosema hivyo kwamba Manara kaupiga mwingi. Sitaki kumzungumzia kwanza.
Kwa nini unataka kumzungumzia? Kwa sababu Manara kwanza ni mtu ambaye wewe amekufanya sasa hivi Simba imekunani sana, kwa sababu tulikuwa tunakufahamu kama mwandishi wa habari na tunafahamu pia ni mwandishi mwenzetu, lakini pia msemaji wa vitu vya mitandaoni ambavyo vina trendi. Ila hili la wewe sasa hivi tunaona matukio ya Simba umekuwa front. Kuna mchango wa Manara, unalikubali hili au unalikataa?
Na kwanza na appreciate na muheshimu as my brother, na heshimu kile ambacho amekifanya kwangu kwa support, kwa maana ya kuona baadhi ya interview zangu na kuzipost kwenye page zake. Yeye ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akifurahishwa sana na kile ambacho nilikuwa nakifanya. Mimi nilikuwa nafanya kama shabiki na nilikuwa nafanya tu kama kawaida kama mashabiki wengine ambao wanafanya. Lakini kwa sasa ninapozungumza kwamba sitaki kumzungumzia sana kuhusiana na hayo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao. Mimi naamini yaliyopita yamepita. Aliyozungumza Manara ilikuwa ni baina yake na uongozi. Kwa hiyo K Mziwanda kama K Mziwanda, mimi ni shabiki. Na nikiambiwa nichague baina ya Simba na Manara, basi mimi nitachagua Simba kwa sababu mimi nimeipenda Simba, sijapenda mtu. Lakini na appreciate kile ambacho amekifanya kwangu, nitaendelea kumuheshimu na kumuheshimu kwa sababu ni brother yangu, ni mtu ambaye amenifanya, ni mmoja kati ya watu ambaye amechangia baadhi ya wanasimba wengi kunifahamu kupitia peji yake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa na peji kubwa na yeye ana ushawishi pia. Kwa hiyo kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, sidhani kama ni muhimu sana K Mziwanda kuyazungumzia. Kwa ni vyema sana kama nitazungumzia habari za Simba peke yake, kwa sababu mimi naizungumzia klabu yangu.
Mnahamasishwa sasa hivi kumunfollow Manara, hili wewe unalizungumziaje?
Sidhani kama kuna mwana Simba yoyote ambaye amefanya. Hizo ni propaganda za mitandao. Na
Aliposti Haji akasema sasa hivi mna kitu ambacho mmekianzisha kumunfollow yeye.
narudia tena, sidhani kama kuna mwana Simba anataka kufanya hivyo. Na kama kuna mwana Simba yote ambaye anataka kufanya hivyo, it's okay, ni kwa upande wake, lakini hapana, mimi amenifollow na mimi nimemfollow.
Wewe umesha munfollow?
Kwa hiyo siwezi kumfollow. Kwa nini nimemfollow? Hayo ambayo yameendelea ni baina yake yeye na uongozi. Na yeye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ndani ya uongozi.
Kitendo tusteke hapo hapo, tusimame hapo hapo. Kitendo alichokifanya Manara kuja baada ya kuondolewa kwenye klabu ya Simba, akaja kuzungumza yale aliyozungumza. Jezi zenu kwanza tunaambiwa eti jezi za Simba zimekuwa kama jezi za Sudani. Huko amezungumza vitu vingi sana katika ile press yake na waandishi wa habari. Unalizungumziaje? Kile alichokizungumza Manara ni wakati sahihi kwa yeye kuyazungumza, au unadhani ni bora angeasema akiwa ndani ya klabu au angeendelea tu kukaa kimya baada ya kutoka ndani ya klabu?
Mimi naamini kuna wakati kabla hujafanya kitu lazima ufikirie kinaenda kuathiri kitu gani. Yeye ni mshabiki wa Simba. Aliyozungumza pale hajawalenga tu viongozi, lakini amelenga Simba kwa ujumla. Kwa hiyo jezi kuwa kama jezi za Sudani ni mtazamo wake, lakini mwanzo alikuwa akiziona ni jezi nzuri na zenye ubora na thamani kubwa. Kwa hiyo binafsi yangu, acha tumwache na mtazamo wake. Sisi ni wana Simba ambao tunaipenda Simba kindakindaki. Mimi naumia kuona Simba ikifanya vibaya. Naumia really deeply. Yani Simba ikifungwa mimi naumia, mimi nalia.
Kama lile goli moja mlofungwa siku ile uliumia sana.
Because I feel bad. Japokuwa kuna muda ni lazima uonyeshe ujasiri na ukakamavu mbele ya maadui zako, usionyeshe udhaifu. Lakini kwenye hali ya kawaida inaumiza sana. Mimi ninapoona Simba inaumia, mimi naumia. Ninapoona Simba labda inachafuliwa, I feel bad, siwezi nikafurahi hata kidogo. Kwa hiyo kama yeye amezungumza hivyo, jezi kama za Sudan, it's okay, ni yeye, lakini tunaamini kwamba mwanzo alikuwa akiziona ni jezi zenye thamani kubwa na zenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo na zenye brand kubwa pia. Kwa hiyo mimi naamini kuna wakati hutakiwi kutumia nguvu, lakini pia kunyamaza ni moja kati ya jibu kubwa sana. Kuna wakati unatakiwa utumie akili, hekima na busara kabla hujafanya maamuzi yoyote ya kufanya kitu chochote. Sisemi hajatumia hekima na busara, lakini naamini angekaa kimya Ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu naamini kuna watu wengi sana ambao wametoka Simba Sports Club na hatujaona ambayo yeye ameyafanya. Kwa hiyo
Sasa hivi mna kaimu msemaji wa timu yenu anaitwa Ezekiel Kimwaga kama sijakosea, au Kamwaga. Unamuona anatosha katika ile nafasi? Mbali tu na kuwa kaimu, ikitokea hata siku moja kama klabu aseme ndo rasmi anakuwa ofisa habari wa klabu ya Simba, unamuona anatosha kama ambavyo alikuwa ametosha Manara?
kwanza niseme na uamini uongozi wangu, management nzima, bodi ya ligi, amini bodi ya uongozi wa Simba. Unajua kila mtu ambaye anakuja kufanya kazi sehemu ana falsafa yake, ana ile protocol yake ya utendaji wake wa kazi. Unajua tulikuwa tumemzoea Manara ni mtu fulani ambaye ukija kuna ukweli ni mtu ambaye ameleta hamasa kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia ni mtu ambaye pia alikuwa yuko active sana mtandaoni kwenye usemaji wake. Naamini pia hata wapinzani wetu kwa maana ya Yanga walikuwa wakipenda vile ambavyo wanafanya, kwa sababu kuna hali fulani ya kuchachuka chachuka inakuja. Lakini Ezekiel Kimwaga naye kwa upande wake ana falsafa yake. Na watu wa Simba unajua tumeshazoea ile kupushani, semaji hivi na hivi. Kwa hiyo hebu tumpe muda na watu wasifikiri kila mtu ambaye anakuja kuzungumzia labda klabu kubwa either Simba ama klabu ya Azam ama Yanga atapita na ule mtiririko ambao ulikuwepo na mtu ambaye alikuwepo alifanya hivyo. Nikurudishe nyuma kidogo niwazungumzie watani wetu wa jadi. Walikuwa na msemaji anaitwa
Dismas Teni, Jerry Muro.
alikuwa ni mmoja kati ya mtu mashuhuri sana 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 sana. Lakini alivyoondoka Jerry Muro akaja mwingine ambaye hakuwa kama Jerry Muro. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu ana ile falsafa yake ya utendaji wake wa kazi. Manara amefanya kwa nafasi yake, kwa falsafa yake, lakini huyu pia anafanya kwa nafasi yake. Mimi hata kama uongozi utasema kwamba it's okay sasa Ezekiel ni rasmi ni msemaji, mimi kwangu ni sawa, nitampokea na nitampenda na nitamuonyesha ushirikiano, kwa sababu siamini kama yule ni msemaji wa timu nyingine. Mimi naamini ni mwanafamilia akiwa ndani ya ni mwanafamilia akiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nitamuonyesha ushirikiano kama nilivyokuwa naonyesha ushirikiano kwa mtu mwingine ambaye alikuwa ndani ya familia ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wana Simba tutulie. Watu unajua sasa hivi wana mihemko kidogo. Tutulie na wasifadhaike. Simba ni kubwa sana sana. Simba ina watu wengi sana.
Juzi nimeona clip zako zilikuwa zina trend sana mtandaoni, mnazungumza na hata tuliona pia mliitisha mkutano na waandishi wa habari pia kuzungumzia issue zilizotokea. Hujioni kwamba wewe utume maombi pale na wewe uwe labda ofisa habari wa klabu ya Simba au upate nafasi au cheo cha uhamasishaji katika klabu ile?
Unajua ni moja kati ya comment kubwa sana, na nikifungulia DM yangu hapa unaweza ukaona ni watu wengi sana wanaomba hayo maombi.
Watu wanakudia.
Yeye Mziwanda, sijui msemaji na nini na nini na nini. Jamani, unajua kwa manufaa ya timu mimi sifai, sitoshi kwa msemaji.
Kwa nini yani? Wakati ndo tutamani tupate mwanamke kama CEO wenu alivyo mwanamke pale.
Hapana, unajua hii ni kwa manufaa ya klabu, sio kwa manufaa ya Mziwanda. Kwa sababu nikitaka kuwa kwa manufaa ya Mziwanda peke yake nitasema natosha, lakini kwa sababu mimi naipenda Simba from my heart, from bottom of my heart, siwezi nikasema eti mimi nafaa kuwa msemaji. Hili ni swala la matakwa ya mashabiki wengi wa Simba. Lakini mimi niwaambie mashabiki wenzangu, Mziwanda ni shabiki. Mwenyezi Mungu amenipa tu talent ya kuongea, kuwa na ujasiri. Lakini kuwa msemaji sio kuongea tu. Kuna vitu vingi unatakiwa uvifahamu kupitia soka. Kuwa msemaji sio kusimama mbele za watu na kubishana nao ndo unapata kuwa msemaji. Hapana. Mimi hata knowledge yangu ni ndogo sana. Nazungumzia elimu. Mimi na elimu ndogo sana. Ukweli lazima sometimes tuzungumze kwenye kujenga. Watu wasione tu naongea wakapenda jinsi nilivyo jasiri, ambavyo speech yangu nikizungumza watu wengi wanapenda. Naona hata kwenye magrupu mbalimbali nimekuwa ni mjadala na watu wengi wanaamini kwamba labda inawezekana siku moja mimi nikaja kuwa msemaji. Mimi binafsi yangu sifikiri na sina hilo wazo kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Mimi huwa naamini ninachokifanya ni kwa mapenzi na mahaba ya timu yangu.
Hapo hapo Mwijaku anasema hiyo nafasi inamstahili. Kwa kumtazama Mwijaku na namna ambavyo vitu vyake amekuwa akivifanya katika mitandao, unadhani Mwijaku anastahili kuwa ofisa habari wa klabu ya Simba?
Simba ni kubwa sana, inahitaji mtu mahiri na mashuhuri pia, mtu ambaye anaelewa nini maana ya football. Nimekuzungumzia mwanzo.
Sasa subiri kwanza, usiende mbali K. Ina maana kwamba Mwijaku, Simba ni kubwa sana, inahitaji mtu ambaye anaifahamu vizuri Football. Mwijaku unamuonaje? Hafai, haifahamu vizuri au hastahili kabisa?
No. Sizungumzii kama hafai, lakini nazungumzia kwenye swala la kujua mpira. Sidhani kama Mwijaku ana weledi mkubwa wa kujua mpira kiasi hicho. Kwa hiyo na naamini ni mtu ambaye labda anafuatilia mechi ya Simba na Yanga tu binafsi yangu. Lakini ukija kwenye watu ambao wanafuatilia Simba ndipo Simba hata acheze na Uambina, acheze na Stand United, lazima atakuja uwanjani, atasupport na kila kitu kitaendelea. Kwa hiyo Mwijaku Mwenyezi Mungu pia amempa karama ya kuzungumza pia. Ana hiyo power ya kuzungumza. Lakini mimi binafsi yangu nimezungumza hapa awali kwamba kuzungumzia klabu kama Simba ni klabu kubwa sana. Simba inahitaji watu wenye weledi, lakini watu ambao wanaijua football in deep. Umenielewa? Mimi sitoshi, yani mimi bado, yani mimi binafsi.
Hata na Mwijaku hatoshi.
Of course, kama anataka kuwa msemaji ni ushauri tu. Na wote ni Simba, mimi na Mwijaku. Mwijaku ni Simba na mimi ni Simba. Ni tunafanya ni kwa niaba, sio kwa niaba ya Mziwanda akienda kufanya labda kazi Simba, sio kwa niaba ya tumbo la Mziwanda ale ashibe au Mziwanda awe labda maarufu watu wamfahamu na nini. Mimi naijali sana klabu yangu na ndio maana nakwambia mimi sitoshi. Kwa hiyo kama Mwijaku anataka aizungumzie Simba, ahakikishe ana vigezo vyote vya kwenda kuizungumzia Simba. Umenielewa? Tunapopata hizi nafasi za kuzungumzia kwenye mitandao, sio kama tunavyozungumza kutoka ndani ya club. Umenielewa? Klabu inatakiwa iwe iheshimiwe, ile klabu ni kubwa sana sana. Ni kubwa. Yaani tunapozungumzia Simba ni kubwa, hatuzungumzii kwenye kipande hichi, tunazungumzia ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi ilindwe heshima yake. Kwa hiyo kama yeye anataka kuja kuzungumzia klabu, sisi hatumkatazi kwa sababu ni mwana Simba mwenzetu. Na tunataka mtu mwenye mapenzi ya dhati na Simba. Mtu ambaye kabla ya kuiumiza Simba anafikiria kwanza yeye binafsi, mimi nitaumia kwa namna gani? Umenielewa? Hivyo. Kwa hiyo yeye binafsi yake Mwenyezi Mungu ampa kipaji cha kuzungumza, karama kubwa kama ile na nini, lakini je, ana vigezo na masharti, ana vigezo, ana vile vitu ambavyo vinatakiwa. Kama anavyo, it's okay, anaruhusiwa kuja kuzungumza kwa niaba ya club. Sisi tunataka mtu ambaye atakuja kuleta tena ile hamasa. Tunaye Ezekiel, watu wengi wanamzungumza kwamba yupo kimya na nini, lakini tukae pia kwenye falsafa ya mtu, kuna uongozaji. Kwa sababu nikikwambia msemaji wa Al Ahly unamfahamu, utaniambia umfahamu. Lakini kila siku watu wanajaa uwanjani. Kila siku watu wanachukua ubingwa ni kwa sababu timu inafanya vizuri, na timu inafanya vizuri kutokana na uwekezaji. Umenielewa? Uwekezaji kwa maana ya mtu ambaye yupo kwenye uwekezaji. Sisi mwekezaji wetu ni MO Dewji. Umenielewa? Lakini pia tunashukuru kwa sababu tunaelekea kwenye mchakato wa mabadiliko. Imebaki asilimia chache tu. Tayari zile bilioni 20 zimeshawekwa. Kwa hiyo binafsi yangu ni kwa
Wanasema zile bilioni 20 sio kwamba zimewekwa, ni maneno tu, ile hundi tu karatasi imeonekana pale, lakini hakuna mpunga wowote. Ndio maana Manara baada ya kuzungumza, baada ya kujiondoa, Mo haraka haraka kaona ngoja nitie hizi bilioni 20 kwa sababu Manara atanipiga vibaya, atayatoa ya ndani yote.
hapana. Mnamkosea sana MO Dewji. Yeah, mnamkosea sana. Mimi naamini Simba ina viongozi wengi sana. Umenielewa? Wakubwa na wenye weledi. Wako viongozi wa bodi pia mle ndani. Sawa? Huu ni mchakato ambao ulikuwepo muda mrefu sana. Wakati ya kuweka bilioni 20 watu walizungumza ni tajiri ambaye hana hela. Umenielewa? Amekuja kuweka bilioni 20 watu nao wanazungumza ni kwa sababu ya mtu fulani. No, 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 no. Jamani, Mo ni tajiri wa kwanza Afrika. Kijana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi binafsi kama mashabiki tunamuunga mkono. Na tunamuunga mkono kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji furaha siku zote. Furaha yetu inakujaje? Inakuja ambapo timu itakuwa inasajili vizuri. Wachezaji wanasajiliwa vipi? Wanasajiliwa na fedha. Fedha inatoka wapi? Kwa mwekezaji. Umenielewa? Tunataka timu ichukue ubingwa, kombe la klabu bingwa. Tunachukuaje pasipokuwa na timu bora yenye uimara? Lazima tusajili wachezaji wakubwa, lakini pia ni lazima wachezaji walipwe vizuri mishahara. Kwa hiyo kupitia bodi ya wakurugenzi wa Simba na nini, hivyo vitu vyote vinakamilika. Kwa hiyo sidhani kama eti ameweka bilioni 20 kwa sababu ya mtu. No, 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 no. Mnamkosea sana. Hata pia mnatukosea sana wana Simba, kwa sababu sisi tunaamini kuna uwekezaji. Sisi tuliumia sana nyuma. Sana sana. Kama mtu ameanza kushabikia Simba leo anaweza sijue. Lakini mimi kwa mtu ambaye nimeishabikia Simba toka muda mrefu sana. Mimi toka nasoma msingi naishabikia Simba. Umeelewa? Toka mpira unatangazwa kwenye redio, toka kipindi hicho Alma Mchuka the first lady ndio mtangazaji wa kwanza kutangaza mpira mwanamke. Mimi naifuatilia Simba Sports Club. Na nimeona kuna muda Simba ilipitia kipindi kigumu sana.
Japokuwa hatujawahi kupitisha bakuli kuomba, lakini kuna kipindi tulikipitia, yani ni kigumu sana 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 sana. Tulikipitia kwa sababu tulikosa mwekezaji kwenye klabu yetu. Kwa hiyo sina muombea baraka nyingi sana Mo. Na naomba pia huu mchakato ukamilike ili kuwe na zile hisa kati ya 59, 51 na 49 ili klabu ije kwa mashabiki, kuwe na ule mchakato. Kwa hiyo iwe hivyo, na lakini pia wawekezaji wengine pia watakaribishwa mchakato utakapokamilika. Kwa hiyo msizungumze kwamba eti bilioni 20 imewekwa ni kwa sababu no. Hapana.